Nikwambie kwamba tuko sehemu sahihi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na tetesi za usajili ama kuelekea dirisha kubwa la usajili majira ya joto litakapokuwa limeweza kufunguliwa mara baada ya msimu huu kuweza kumalizika wa 19-20. Young Africans ambayo ni miongoni mwa club ambayo imepanga kuweza kufanya usajili kwa baadhi ya nyota, kwa maana kwa mujibu wa mahitaji ama kwa kulingana na mahitaji ambayo watakuwa wanahitaji, ndivyo ambavyo wataweza kufanya usajili na si vinginevyo. Anatajwa striker kutoka katika klabu ya FC Lupopo Rodrick Mutuma, raia kutokea Zimbabwe. Huenda anaweza akafuatiliwa na yeye ama akafanyiwa utaratibu kama ambavyo aliwahi kuweza kumfukuzia kocha Mwinyi Zahera wakati huko Young Africans msimu uliopita, na alishindwa kuweza kuinasa saini ya mchezaji huyo. Popote ulipo ni kukaribisha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie asante na tuendelee kuwa pamoja kuweza kufahamishana mengi zaidi. Striker kutoka katika klabu ya FC Lupopo ya nchini DR Congo, Rodrick Mutuma, raia kutokea nchini Zimbabwe, ni miongoni mwa majina ambayo wakati Mwinyi Zahera akikinoa kikosi cha Young Africans juzi kati tu hapa, kwa maana ya mwanzoni mwa msimu huu, pia alikuwa akihitaji huduma ya nyota huyo ama mchezaji huyo ambaye alikuwa akifanyiwa utaratibu ama usajili wa chini chini, lakini kwa kasi ya hali ya juu ambayo ilikuwa ikielezwa kwamba walikuwa wanakaribia Young Africans kuweza kumnasa mshambuliaji huyo kutoka katika klabu hiyo ya FC Lupopo, lakini wakati huo huo alikuwa akihusishwa kipindi kile kuweza kuinasa saini ya mchezaji kutoka katika klabu ya Gor Mahia, mzungumzia Jacques Tuyisenge. Lakini pia wakati Young Africans ikijaribu kuweza kutazama wapi huku na kule kama inaweza kuweza kupata baadhi ya nyota, chanzo ambacho kilieleza kwamba kumekuwa na mazungumzo ya chini chini na scouting ambayo pia inafanya matazamo ama mawindo ya muda mrefu, ambako ilikuwa inatajwa kwamba waliwahi kufikia pazuri na nyota huyo kutoka katika klabu ya FC Lupopo, na alikuwa tayari alipitishiwa advance kwa wakati ule ambako Zahera alikuwa akikinoa kikosi hicho cha Jangwani, na walikuwa wanakaribia kabisa kuweza kumleta mitaa ya Twiga na Jangwani nyota huyo. Na taarifa ambazo ziliwahi kuweza kuenea zilihusisha moja kwa moja kuhusiana na mchezaji huyo. Lakini nyota wengine ambao walikuwa wakiwaniwa na Young Africans kwenye dirisha la usajili ni pamoja na Ricky Rutanga wa Rayon Sports, lakini pia Hamimu Abdulkalim wa APR ya Rwanda, ambao hao ni baadhi ya nyota ambao Young Africans walijaribu kuweza kuwashawishi msimu huu wakati unaanza, lakini kocha Mwinyi Zahera pamoja na kamati yake naona walishindwa kuweza kunasa saini za nyota hao. Sasa tusubirie tuweze kuona kama wakati huu ama dirisha kubwa la usajili litakapokuwa limeweza kufunguliwa kama wataweza kuongeza jitihada, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zilitolewa na klabu ya soka ya Young Africans ni kwamba uongozi ulizungumza na kusema kwamba kocha atafanya usajili kwa kuweza kutazama mahitaji ama kuweza kuangalia kwamba ni nani ambaye anafaa na ni yupi ambaye hafai kuweza kusajiliwa kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kwa hiyo hakutakuwa na usajili wa kurukia rukia ama usajili ambao haueleweki. Watasajiliwa watu ambao watakuwa wanahitajika tu na si vinginevyo. Lakini pia wakaweka wazi kwamba timu yao ya scouting iko vizuri kwa maana ya kuweza kuangalia huku na kule, kuweza kufanya kufuatilia mchezaji mmoja mmoja, na hii kuweza kuepuka pengine kuweza kuziwa mbuzi kwenye gunia baadhi ya nyota ambao waliwahi kutamba au waliwahi kushindwa kutamba kucheza kwenye kikosi cha Young Africans. Hivyo hicho ndio kitu ambacho wanakihofia. Hebu sikiliza hapa wakati akizungumza mmoja wa kiongozi kutoka katika kamati ya utendaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans.
Yanga inapambana kila siku na focus yetu kubwa ni ligi kuu, FA. Kwa hiyo kwenye ligi kuu mshindi bado hajatajwa mpaka siku ambapo mshindi atasemwa kwamba mtu fulani ndo ameshinda ligi kuu, ndo hapo ambapo tutakaposalimu amri. Lakini kama klabu ya Yanga sisi tutaendelea kupambana, tutaendelea kuchukua pointi 3 kuhakikisha kwamba tunashinda, tunakamata nafasi ya kwanza au ya pili, lakini ya kwanza kwa mazungumzo labda sijui kunatakiwa kufanya negotiation ya kufanya contract extensions kwa klabu yoyote inapofika muda kama inavyoelezwa katika baadhi ya mikataba tajwa, watu wanakaa na kuanza kufanya negotiation. Lakini kila kitu nadhani katika klabu yetu, ndio maana umetuona tuko kimya, tunafanya vitu vyetu taratibu kama taasisi ambayo ni kubwa, ambayo inaangaliwa Tanzania.
Sawa, kutoka kwenye department yako, kama kuna taarifa kwenda kwa wanayanga ambao pengine sisi hatukuigusia na ungependa kimsingi iweze kuwafikia kwa namna yoyote ile?
Kwamba tunajiandaa vizuri na ligi kuu, lakini pia kombe la FA. Nakumbuka tulikuwa tunataka kufanya draw ya kombe la FA, lakini ikawa imeahirishwa. Kwa hiyo ninawaomba sana wanachama wapenzi wa Yanga, pale ambapo ni draw itakapofanyika, waiunge timu yao, kwa sababu ni moja kati ya sehemu ambayo tuna focus sana katika kuchukua ubingwa FA, lakini pia kuangalia katika ligi. Ligi bado haijaisha hii, kwa hiyo tunahitaji support kubwa sana katika ligi kuhakikisha kwamba tunatoa ushindani wa hali ya juu, tunachukua pointi kila mechi na lolote linaweza likatokea.
Kwenye ligi mnadhani bado mna nafasi hiyo? Kwa nini msielekeze akili yenu sasa kwenye kombe la FA ambapo inaonekana nafasi mnayo endapo mkashinda mchezo wenu wa robo fainali na baadaye nusu fainali?
Ndo utofauti wa klabu kubwa na klabu ya kawaida. Yanga haiwezi kusema kwamba siwezi mimi kama mkurugenzi wa mashindano niseme jamani, na salimu amri kwenye ligi kuu naelekeza huku. Sasa ndio lengo. Kila kitu kipo kwenye plan tayari. Kiukweli halisi ni kwamba kama ulikuwa unafanya scouting, scouting inatakiwa ianze kabla hata dirisha dogo. Kwa baada ya dirisha dogo pale scouting inatakiwa iendelee. Na ni is a very normal thing katika vilabu ambavyo vinaangalia future. Kwa na sisi ni the same kwamba kuna department ya ufundi, kuna department ya mashindano, hawa wote wanashirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba msimu unaokuja tunatimiza yale mambo ambayo tunayataka. Kwa hiyo vitu kama issue kama scouting either ni ya ndani ama ni ya nje ilikuwepo na ni kitu ambacho ni mtambuka na kitu ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siku ya mwisho ikifika kwamba tunafungua jambo fulani ili tuanze labda kwa ajili ya watu wapya, ni mwendelezo tu wa jambo, lakini kila kitu kinaenda vizuri. Hilo ni la department ya sheria, lakini sisi kama vilabu unajua lazima tufuate kanuni na sheria za TFF, lakini pia na FIFA kuhusiana na masuala ya transfer na release of players. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye plan. Kama kutakuwa kuna release, kama kutakuwa na transfer baadaye, ni vitu ambavyo tunasubiri tu muda ufike vifanyike.
Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, lakini pia kuelekea mwishoni mwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kila timu inajaribu kuweza kutazama huku na kule ili kuweza kuona kama wanaweza kupata chochote kitu, na Young Africans kama ambavyo wameweza kusikia malengo yao makuu ama kile ambacho wamekipanga ama wanatarajia kuweza kukipata kwa msimu huu wa 19-20 kabla ya kuweza kuingia kwenye msimu mpya wa 2021. Na wakati huu ndo wakati mzuri wa vilabu ama timu kuweza kuangalia, kwa sababu ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama kwa muda wa siku 30 baada ya lile tamko ambalo lilitolewa na serikali, na hii ni kwa sababu ya tishio la ugonjwa hatari, lakini pia janga la kidunia ambalo limekuwa likizungumziwa sana na imeleta athari kubwa sana kwenye mataifa mbalimbali, na watu wameendelea kuombwa kuweza kuchukua tahadhari, lakini pia sisi tunaendelea kuweza kusisitiza kuhusiana na hilo. Popote pale ambapo unakuwepo unatakiwa kuweza kuchukua tahadhari ili kuweza kujikinga na virusi vya ugonjwa huo wa COVID-19. Kwa hiyo ligi itarejea baada ya siku 30 na tayari nafikiri sasa hivi tunaelekea juma la pili ama wiki ya pili toka ilivyoweza kusimamishwa ama tamko hilo lilivyoweza kutolewa. Kwa hiyo tunaangalia ligi itakapokuwa imeweza kumalizika, lakini pia kuna baadhi ya nyota ambao wanatajwa kuweza kumaliza mikataba yao kwa maana ya kuondoka kikosini, na hiyo itatoa nafasi ya wengine sasa kuweza kuingia, lakini kwa kadri ya matumizi ama mwalimu atakavyokuwa ameweza kuonelea kwamba ni nani ambaye atamfaa na ni yupi ambaye hatomfaa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utaratibu utakavyokuwa unakwenda. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi? Andike hapa, mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo nikwambia asante na uendelee kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati popote pale ambapo unakwepo. Mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Ni tetesi za usajili tu ama kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo bado halijafunguliwa, lakini imekuwa gumzo kwa sababu ligi imesimama na baadhi ya nyota wamekuwa wakiongezewa mikataba. Kwa hiyo kuongezewa mikataba kwa baadhi ya wachezaji kumetoa pia mwanya wa baadhi ya wachezaji wengine wa nje kuanza kuzungumziwa ama kuhusishwa kuweza kujiunga na timu hizi za nyumbani.